Sina cha kumwambia mke wangu zaidi ya kumwambia mke wangu nakupenda. Sauti haijatosha. Mke wangu nakupenda.
Haujamalizia ile sign ile. Nakupenda. Unamaliziaje?
Mke wangu nakupenda.
Penda pia.
Au nataka nimalizie ile style yangu Aristotle. Yaani mke wangu kiasi kwamba natamani kusema ni mama yangu, lakini watu watanielewa vibaya, lakini mimi namchukua kama mama kwa sababu ananilea, ananiombea, ananipenda. Ukimchukia maana yake umenichukia mimi. Na Mungu amenibariki, nimepata mwanamke mzuri. Kama mke nimepata, nikichemka nichemke mimi. Nikisema nimsifie sana wengine watanuna, wenye vigodoro, wenye matundu yaliyoshuka watanuna. Kwa hiyo inabidi nitulie. Inabidi nitulie jamani. Karabi nimemaliza. Mke wangu nikimsifia sana patakuwa patoshi.
Basi mpatie mic, mpatie mic bwana Aristote.
Ndugu yangu Aristote, kabla sijamuita mwenyekiti, kabla sijaita kamati, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Katika maisha, Aristote, acha kufanya unafanya, nisikilize. Huenda leo ikawa mara ya mwisho mimi kuongea na wewe hapa. Kwa hiyo naomba uchukue dogo ninalokuambia. Katika maisha kuna vitu vitatu. Unaweza ukaishi na mtu miaka 50, miaka 20, lakini kama hakuheshimu, mzee atanisahihisha kama nitakosea. Unaweza ukawa na urafiki na mtu mmekaa miaka 10, miaka 20, miaka 30, lakini kama hakuheshimu, anafuta heshima yote ya kuwa ndugu yako. Na nakwambia, heshima sio kujitokeza, heshima sio kukupa pesa. Heshima unaposema na jambo langu, ndugu yako anakuja kwa wakati. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa katika meza, maana yake na kuheshimu. Makofi kwangu tafadhali. Aristote, jifunze kutokana na makosa. Wewe ni kijana mdogo, mfanya biashara, unapambana. Jifunze kutokana na. Baada ya kuongea hayo, najua umenielewa, nimetumia hekima ya hali ya juu. Aliyesimama mbele yenu mabibi na mabwana ni Mheshimiwa DC, kijana mpambanaji ambaye najiamini nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini nimekuja kutengeneza familia mpya kutoka Kigoma kwa Mimba kuunganisha na wa Dar es Salaam. Makofi kwangu tena. Fredi, tunafahamiana, tunakutana, kuna muda tunaongea mambo ya kipuuzi, kuna muda tunaongea mambo ya msingi. Mabibi na mabwana mliohudhuria hapa, hii harusi ya Aristote imeingia katika historia ya taifa hili toka tumepata uhuru. Mwaka 1969 huko tulipata uhuru wa nchi hii. Lakini Fredi kupitia harusi hii ameingia katika historia ya taifa la Tanzania. Ndio harusi ya kwanza toka tumepata uhuru iliandaliwa na wanakamati watano. Naomba nirudie. Najua uko hutaki niviseme, lakini nataka niseme. Ndio harusi ya kwanza mwenyekiti aliamua kuchagua watu watano kuiandaa harusi ya Aristote. Hii inaonyesha jinsi gani upeo, mawazo na kufocus kwenye jambo la msingi. Kupitia hilo siwezi kushangaa nikikuona unawekeza ndani ya Tanzania, unawekeza kwa vijana. Makofi kwa Fredi Vunja Bei. Tuache wivu. Mabibi na mabwana, tuache wivu. Mungu amemfungulia, Mungu amembariki na yeye anawabariki wengine. Mjini kumekuwa na maneno, watu wanasema kuna chawa, sijui chawa. Niwaambieni jamani, aliyepewa kapewa. Lazima uwe karibu na mtu mwenye mafanikio. Wewe endelea kusema Mwijaku chawa, Aristote chawa, sina chawa. Kaa karibu kwa mtu mwenye mafanikio, utafanikiwa. Ukikaa na mwizi utakuwa mwizi.
Kwa niaba yangu binafsi niliona pia Aristote alimwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Gabriel Makalla, pia kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam nikupongeze sana.
Asante sana Mheshimiwa Jokate Mwegelo.